Mpendwa msikilizaji wa Radio Sifa 107.7 FM, ninakukaribisha kwa kipindi chako ukipendacho cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi, kinacholetwa kwenu na Bishop Jardine wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministries Werugha. Kipindi hiki cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi kinawajia saa 1:30 usiku kila Jumanne. Kwa kufuatilia mahubiri haya tupate kwa Facebook page yetu Holy Spirit Fire Deliverance Ministries au mtandao wa YouTube HSFD Ministries. Karibu kwa kipindi hiki, kwani imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Asanteni.
Msikilizaji, tunamshukuru Bwana kwa Jumanne ambaye Bwana ametupa na ametuandalia mazuri. Najua mahali ulipo na unaponisikiliza umzima tangu tuachane wiki iliyopita. Mungu wetu aendelee kutenda mema, hata kupata pumzi ni kumshukuru Mungu. Na tuombe ndipo tuendelee. Bwana Yesu, mahali sauti inafika, tunaomba uponyaji, ukombozi na kuwekwa huru. Asante Bwana kwa siku ya leo. Kwa maandiko yetu nasoma Isaia 7 na imeandikwa hivi: Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Tukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 7 imeandikwa hivi: Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakaloamuru. Jina la Bwana litukuzwe. Twende kitabu cha Danieli, Danieli 10 mstari wa 16. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa mdomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa na nguvu. Isaia 40 mstari wa 2. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umefichiliwa, kwa kuwa amempokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu dhambi zake zote. Isaia 53 mstari wa 5 alafu wa 6 alafu wa 11. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mstari wa 11, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kitabu Yohana Mtakatifu wa kwanza mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Ujumbe wetu ni kwamba Bwana akinigusa ama Bwana akikugusa, mambo yako yanabadilika. Kwa hivyo kwa uguso wa Bwana peke yake ndio mambo yetu yanaweza kubadilika. Kwa uguso wa Bwana. Bwana akamgusa mtumishi wa Mungu Isaia ambaye aliyekuwa kwa huduma, lakini katika huduma yake wakati Mungu alimgusa, nguvu za Mungu zilishuka na mambo yake yakaweza kubadilika. Mungu akamwambia, sasa naweza kukutuma Uende ukaeleze, ukaeneze habari zangu, ukaambie watu makosa yao, jinsi vile wanavyoenda. Yaani uguso wa Bwana peke yake, msikilizaji, mahali ulipo, ndio unaweza kubadilisha maisha yako. Kinywa chako kikaweze kutumika kwa mambo ambayo yataleta mguso hata kwa maisha ya mtu, kwa jirani yako, kwa rafiki yako. Wakati kinywa chako kimetoa maneno ya kugusa mtu, maneno ya Mungu, hakika maisha ya mtu huyo yataweza kubadilika. Bwana anatamani kutubadilisha kila wakati. Na kila wakati, muda mwingi sisi ndio tuko na sababu zetu. Unaona Yeremia wakati wake Bwana akimgusa, yeye ndo alianza kueleza, akaanza kumweleza Mungu vile yeye hana uwezo wa kufikisha ujumbe, lakini Bwana akamgusa. Na Bwana alipomgusa ni kwamba alimtia nguvu za kung'oa na kuharibu kazi zote za shetani ili kujenga na kupanda. Bwana akikugusa maisha yako yanabadilika. Na amuru hivi sasa, mahali unaponisikiliza, nguvu za Mungu zishuke na azikuguse na maisha yako yakaweze kubadilika. Nguvu za Mungu zishuke zikaweze kugusa kinywa chako na maisha yako yakaweze kubadilika. Mungu ananena kwa kitabu chake kwa Mithali 18:21 ya kwamba ako na uwezo wa kubariki, ako na uwezo wa kulani kupitia kwa kinywa chako. Kwa hivyo kinywa chako kiko na uwezo wa kubariki, kinywa chako kiko na uwezo wa kulani. Ni kwamba jambo linalohitajika kwa maisha yako, ujiachilie na nguvu za Mungu zikaweze kukugusa. Manake nguvu za Mungu zikikugusa, maisha yako yanabadilika. Isaia alipoguswa, maisha yake yalibadilika. Aliweza kuwa na ujumbe, aliweza kutambua hapa ni wapi alipo, akatambua ya kwamba mahali alipo anakaa na watu wenye midomo michafu. Pia wakati tumekaa katikati ya watu ambao hawazungumzi juu ya mahusiano ya Mungu, nasi huo uchafu unatuchafua, na Mungu hawezi kuachilia ujumbe wake. Muda mwingi umekuwa kwa maombi, umekuwa kwa maombi hata ya kufunga na kuomba, hivyo ni sawa umekuwa ukifanya, lakini angalia maeneo yale ulipo. Kama uko katikati ya watu wenye midomo michafu, maombi yako yanaangukia patupu. Na hivi sasa jioni ya leo na kukaribisha na kuelezea na kuambia ukaweze kubadilisha, ukaweze kuangalia ya kwamba wakati umeomba pia kila siku unaishi namna gani. Manake Mungu anataka kukutumia, Mungu anataka upeleke ujumbe, Mungu anataka usamehe, Mungu anataka hivi sasa nguvu zote ambazo zimekuzunguka ambazo ni chafu ukaweze kuzing'oa na kuziharibu ili ukajenge mambo mapya, na kinywa chako peke yake ndio kitaweza kutumika. Wakati umefungua maisha yako, wakati umejiachilia kwa Mungu, nguvu za Mungu zitaweza kutembea, na uguso wa Bwana ukikugusa, maisha yako yanabadilika. Ni kwamba utakuwa na sauti, ni kwamba utanena wewe, utakuwa tayari Mungu akaweze kukutumia, utakuwa tayari ukaweze kupeleka ujumbe, utakuwa tayari ukaweze kuambia watu kosa lao. Jina la Bwana litukuze. Kumbuka vile muda mwingi Yeremia alisema, akasema mimi sina maneno, sina uwezo wa kuongea, lakini uguso wa Bwana ukabadilisha maisha yake, na akaona nguvu za Mungu zikitembea katika jina la Yesu. Na amuru hivi sasa ule uguso wa Mungu ukushukie mahali msikilizaji unaponisikiliza, kwa sababu munakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunatubu makosa yetu, tulinyenyekea kwa Mungu tukimwambia, Bwana, hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu azisafishe kabisa. Na ndivyo sababu pasipo uguso wa Mungu huwezi kwa bidii yako, huwezi kwa akili yako, huwezi hata kufunga na kuomba kwa nguvu zako. Hayo yote unayofanya unahitaji uguso mpya ili mambo yakaweze kubadilika. Ukigusa kwa biashara yako, Bwana anafanya mapya. Ukigusa kwa maeneo ya shamba yako, Bwana Fanya mapya. Mnaweza kuwa mlipanda pamoja, lakini jambo lile litatendeka, mavuno yako yatakuwa tofauti. Uguso wa Bwana ndio unahitajika kwa kile unachofanya. Bwana akigusa, mambo yanakuwa tofauti. Bwana akigusa, unapokea uponyaji. Tunaona huyu mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 8, anaishi katika shida, pesa zake zikaisha kwa waganga, akatafuta mawaidha hayakumsaidia, madaktari wote wakamsaidia, lakini hawakuweza. Ujuzi wako, akili zako, maarifa yako, pesa zako, hata kwenda kwa waganga haiwezi kukusaidia. Na kutangazia na kukumbusha na kuambia ya kwamba ni kugeuka. Mungu akuguse. Mungu akikugusa, jambo lile litakalotendeka ni uponyaji utapokea. Haijalishi ni shida gani unayopitia. Je, ulifutwa kazi kwa ajili ya corona? Sasa ni wakati wa kumtukuza Bwana, maanake akikugusa Bwana anaanza na wewe. Ni ukimwi, unakaushwa na Yesu Kristo, maanake Bwana akigusa, hapo ndio unaanzia, anaanza upya na wewe. Hivi sasa lako ni kuamini. Magonjwa ya sukari yakauke, magonjwa ya presha yakauke katika jina la Yesu. Uvimbe, Bwana yeyusha uvimbe kwa msikilizaji anayesikiliza ambaye ako na uvimbe, nyosha mkono wako umguse, mguse na nguvu zako, mguse na uponyaji wako katika jina la Yesu. Bwana, shuka na uguso wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya pressure, magonjwa kidney failure, we break that power in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Magonjwa yasiyowezekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ahadi zako ni za milele Bwana Yesu. Bwana Yesu, msikilizaji anayesikiliza, muguse na nguvu zako, muguse na mamlaka yako, muguse na utawala wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, msikilizaji anayeonewa na kunyang'anywa haki zake, mjane mtembelee akapatiwe haki zake na wale wanaohusiana naye katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe unasikia kilio cha wasikilizaji katika jina la Yesu. Jehova Jire, Jehova Shama, yatima mtembelee, muguse na nguvu zako katika jina la Yesu. Asiyejiweza mtembelee, muguse na nguvu zako katika jina la Yesu. Msikilizaji, nguvu za Mungu zikikugusa, maisha yako yanabadilika. Mabadiliko ya leo, mabadiliko ya leo yanatokana na Mungu mwenyewe. Hivi sasa pokea mabadiliko hayo. Pengine unatamani yangu hayajatajwa, muda hauruhusu, lakini hivi sasa mahali ulipo, gusa mahali hiyo shida ilipo. Wewe umepelekwa kotini, nafuta hiyo kesi katika jina la Yesu. Haya mashtaka tunayafuta katika jina la Yesu. Unalilia ulinzi, unalilia utetezi, Mungu ameshuka mahali tulipo, anatutembelea, anagusa maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakubariki, tunanyenyekea miguuni pako, mahali sauti na mahali inafika. Jehova Jireh, Jehova Nisi, wewe ni Mungu wa haki. Ulipomgusa Isaya, ulipogusa Yeremia, na hata kwa kitabu cha Yohana unasema ni kwamba ile dhambi ili ulisafisha kupitia kwa damu ya mwana kondoo. Kama ni uovu unaozuia msikilizaji asipokee uguso huu, nguvu ya dhambi ivunjike katika jina la Yesu. Kila uovu uliotendeka kuanzia leo, naamuru kuwe amani kila mahali utafikisha ujumbe ambao Mungu amekupa. Manake heri kutembea na Mungu kuliko kwenda na njia panda. Njia panda inaenda huko Kuzimuni, lakini ile njia nyembamba ni ya uzima. Kwa hivyo mfuate Yesu, mfurahie Mungu na ukaweze kumwinua. Simama na kipindi, tafadhali tuma ushuhuda wako vile unavyoendelea, wakati unavyoendelea kusikiliza. Ukituma ushuhuda wako utatutia moyo, ukituma msaada wako utasababisha kipindi kiendelee na Mungu ataendelea kuinuliwa. Wacha tuwe pamoja kwa kila jambo na Mungu ataendelea kutubariki. Kwa msaada wako ama kwa ujumbe wako, tumana kwa namba hii 0705751439. Mungu atubariki mpaka tutakapoonana Jumanne ijayo. God bless you. Amen.